Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Niaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo, nakuletea exclusive interview na Brother Duma. Najua unajua kila anachokifanya kwenye tasnia ya filamu. Mambo vipi Duma?
Namshukuru Mungu mzee wangu.
Hongera bro, umekuwa ukifanya vizuri muda wote, yani wewe ni actor wa kiume ambao unafanya vizuri kwa muda wote. Nataka kujua kutoka kwako, hii nguvu, uwezo wa kufanya muda wote vizuri unatokana na nini?
Kikubwa ni kujiandaa na career yako. Umaarufu unapokuja ni lazima ujue wengi unawa surprise. Lakini mimi ni mtu ambaye nilishajiandaa kwa sababu mimi umaarufu sikupata bahati mbaya au kwa kama chafya. Ni hustling zangu nimepambana na mbele ya Watanzania na mbele ya macho ya watu. Kwa kila ninapokuwa nagundua okay, nimekuwa nini niongeze nini nipunguze, niweze ku maintain. Wengi umaarufu unakuja ghafla pap, unavamiwa, mwisho wa siku unakuja na kuondoka. So unaona kuna watu fulani wanakuja hapo wanakuwa maarufu, wana trend afu baadaye wanapotea.
Lakini wewe upo
Lakini mimi ni pogo tu na najua ninachofanya na kila nikitokea nikiwa na jambo langu of course na linaenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
jambo kubwa sana. Wewe pia kwenye matukio kama haya umekuwa ukipewa mwaliko kwa maana ya kuheshimika. Hii kwako inatengeneza nini? Inamaanisha nini?
Na of course kwanza unakuja kukutana na jamii unajua eh? Na ukiangalia Clouds ni watu wakubwa pia na ni watu ambao tunafanya nao kazi, wao na media na mimi na media, lakini pia tunategemeana. Mimi msanii, msanii anatakiwa utegemeane na media, umeelewa? Hata wale ambao hawajaalikwa niwaambie tu kuna kitu umekikosa kwa sababu ipo siku nao utahitaji kitu kutoka kwao. Una okay, si jambo letu hujashiriki. La kwetu la kwako utashiriki vipi? Lakini pia ukiangalia media mimi zimenitoa mbali sana. Media ndo sehemu, ni watu ambao wamenikuza sana mimi. Kwa hiyo ninapokuwa na jambo lolote la jamii, lakini ukiangalia media imekualika na respect sana. Yes. Yeah.
Filamu kama imerudi mahala pake enzi za Kanumba, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama inalegalega, lakini kwa sasa hivi Lamata amekuja anafanya mambo mazuri na wengine pia wanafanya, na ukiwemo na wewe pia. Nataka tuizungumzie, unadhani nini kimefanyika haswa kuhakikisha filamu inarudi katika ubora wake?
Ya, wanaorudisha au wanaoendeleza filamu na tamthilia ni wale ambao wamekubali kubadilika kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Mfumo umebadilika, mifumo sasa hivi mzee wangu. Aina ya promotion tofauti ya zamani, aina ya sanaa au content za kutengeneza tofauti na zamani. Kwa hiyo ukiweza kumaintain hilo, lazima uwepo kwenye game. Na ndio maana unaona kuna watu maarufu ulikuwa unawajua leo waoni. Kuna wasanii wana tu zaidi ya 20. Lakini hapo hujaona hata kuliko hajaalikwa. Umeelewa vizuri? Lakini kuna wasanii wana vipaji vikubwa lakini wao hawajui jinsi gani wanajikwamua kutoka walipo ili endelee kuwepo au kusustain kwenye game. Walionekana tu mara moja, baada ya hapo walidedi. Yes.
Na kwa maana ya filamu sasa hivi zimekuwa zikionyesha pia wadada wapya, new generation, wakiwemo kina Zailisa, na nadhani unaona mpaka Manara wanamuona pale na nini, wanafunga ndoa na maisha kama hayo. Ukiona hali kama hii wewe, kwako wewe nini kinazungumza kwenye tasnia hasa?
Mimi nafurahia kwa sababu naona, unajua mimi namiliki media, najua mifumo ya kuendesha media. Watu wanapokuwa wengi wanafanya drama nyingi, content zinakuwa nyingi. Umeelewa vizuri? Lakini nchi lazima iwe na vitu vingi vingi. Yes, so ipoe tu kama nchi imekufa, nchi ipo hai. Watu kila mtu ana mawazo yake, ana fikra zake. Kila mtu ana apply fikra zake kwa jamii, umeelewa? Zile ambazo zitakubaliwa za trend, zile ambazo zitakataliwa zitabuma. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Na kikubwa zaidi ninachoambia watu wengi, wasanii wajitahidi, kuna kitu kwa consistency. Wasanii wengi hawana consistency, vitu vya mwendelezo. Wanafanya tu vitu mara moja, baada ya hapo wana dedi. Kwa hiyo ndio shida kubwa ambayo ipo.
Tuizungumzie huyu dada yako ambaye ni Zailisa, kwa sababu mko kwenye tasnia moja na mmekuwa mkifanya kazi. Nataka uniambie swala la ndoa kwake kuna kitu itapunguza kwa maana ya kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kuna yale majukumu ya kindoa inabidi pia yatumikie.
Mimi siwezi kujibu hilo sababu sija kuingia kwenye ndoa, sijui. Kwa hiyo ungemtafuta Zailisa ungemuuliza. Yes, of course.
Unahisi kwa nini inakuwa ngumu kwako kuingia kwenye ndoa?
No, time ikifika lazima mwaka huu naoa.
Na mwaka huu
Mwaka huu yes, of course, panapo majaliwa mwaka huu naoa. Kila kitu kiko sawa. Yeah.
jambo kubwa sana. Kumekuwepo pia na mambo ambayo yana trend, na wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana social media na vitu kama hivyo. Ni sawa wasanii kugombania ama kupigania milioni 10 ambazo zimetolewa tu kwamba bana hii mtashow love na vitu kama hivyo, kwa maana kilichotokea Baba Levo na Harmonize.
Na hiyo sio mitikasi yangu, mimi sio mambo zangu hizo. Siwezi kuzungumzia, sijuagi. Yaani mimi ni miongoni mwa wasanii ambao sijawahi kuombaga hela kwa matajiri. Mimi nafanya kazi nalipwa imetoka. Yaani mimi sijawahi kuombaga hela kwa matajiri, kwa sijui hizo. Sina experience na hivyo vitu.
Unahisi kwa nini huwezi kuomba Kama tajiri
Eh? Naamini kuna kufanya kazi zaidi kuliko kuna kupewa. Yes.
bora upate cha kwako.
Sipendi kuombaomba, mimi napenda kufanya kazi.
Wewe.
That is me. That's it.
Hayo mambo
Wewe kunisikia mimi napendezea napenda pendezea fulani. Sina hiyo time mzee wangu.
sio mambo yako kabisa Duma.
Mimi nafanya kazi, napewa hela, imeisha.
Kabisa.
That's it.
Na umekuwa pia ukiinvest kwenye biashara. Kwa nini wasanii wengi wanafeli kwenye kuinvest kwamba anapata pesa lakini anaitumia yote inaisha? Kwa nini wewe uliamua kwamba lazima niwekeze kitu ili baadaye kinisaidie labda?
Niwekeze kwenye nini?
Kwenye nadhani unauza pia nguo kama
Yes, na maduka ya nguo mawili. Ah.
ndo nazungumzia kwamba unahisi kwa nini wasanii wengine pia hawafanyi vitu kama hivyo, wanatumiaga hela na
No, kila mtu na idea yake. Unajua maisha bado kila mtu na idea yake. Kuna wengine wamekuja kwa ajili ya kufeli kwenye maisha yao. Sio wengine tujiomba kwa ajili ya kufeli. Tuombe kwa ajili ya kufanikiwa. Yaani kwa kila ninapoonekana nataka kukua. Hilo ndo yeah.
jambo kabisa. Tumalize. Sasa kwenye Valentine Day nataka uniambie, au wasanii wengi waliposti watu wao na nini, wewe ni couple ipi ambayo ilikufurahisha ukasema hawa ni kama kwa kweli wanaonyeshana upendo ambao ume make sense
Sijafuatilia. Sijaangalia kabisa mambo ya Valentine Day. Nilikuwa niko busy na biashara zangu. Nilikuwa mitikasi yangu. Nimeweza kuleta siku nzima sijaposti mambo mengi na. Mimi nafanya vitu vingi vya msingi zaidi. Nilikofikia sasa hivi sio mtu kukaa kwenye mitandao muda wote. Naangalia vitu ambavyo vitanipa hela zaidi.
kabisa? Nataka nijue ukaribu wako wewe. Halo? Nilikuwa nataka tumalizie na hili. Nini una cha kuambia mashabiki zako?
Of course niwaambie tu na nawashukuru. Of course na YouTube channel ya Duma TV nafanya series, nafanya movie na wanaangalia huko kila siku wana enjoy. Niwaambie waendelee kuenjoy. Aha. Na series inaitwa Kichomi inaendelea huko, waendelee kuenjoy.
Na nafanya
Nawaambia unapokuwa uniona kwenye TV makubwa, sehemu sahihi ya kunipata ni Duma TV. Yes.
mimi nikushukuru kwa muda wako.
Wala.
Asante. Yes.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.